Tumeona jinsi ambavyo mikoa inafanya vizuri kwenye kuboresha majengo, kuweka vitega uchumi kama hivi, na hizi nasema tu ni jitihada za. Nimpongeze pia kamishna wa kamanda wa mkoa wa zimamoto kwa kazi nzuri anayoifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa chama tawala, tumesikiliza hotuba yake, amesema kwamba hayo yote walioyafanya ni kuunga mkono sera ya serikali ya awamu ya tano, serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tunampongeza kwa dhati kwa sababu kazi aliyoifanya hapa ni kazi nzuri. Ameweka kitega uchumi hapa ambacho kwanza kita create ajira kwa Watanzania wenzetu, wakiwepo wananchi wa kata ya Themi, wakiwepo vijana, kwa maana kwamba kantini watakuwa wanapika vyakula, watakuwa wanauza vinywaji, watakuja kuuza akina mama hapa nyanya, watauza vitunguu, watauza michicha na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza ajira kwenye kata yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa pia tunampongeza. Lakini pia kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kilichounda serikali ya awamu ya tano, ninapenda kutoa wito kwa viongozi wengine, wakuu wa idara wa serikali. Maana tumejaribu kupita kwenye idara mbalimbali, tunasikia kwamba kuna wengine wanakaa maofisini wakisema kwamba vyuma vimekaza. Lakini mimi natoa wito kwamba waje wajifunze hapa kwamba kamishna na kamanda wa mkoa pamoja na maafisa na maaskari wote wamechukua hatua ya kuwatafuta wadau, na tulisikia kwenye hotuba kwamba wadau walichangia zaidi ya milioni 6. Watu wanalipenda jeshi la zimamoto, na tunachokiona hapa tu ni utashi binafsi wa kiongozi. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wachapakazi kama hawa ili kutoa msukumo kwa wananchi kuamini kwamba serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015.